Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika somo letu la leo, na ni furaha yangu mara zote kuwa na nafasi hii ya kuweza kuungana nawe na kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kujifunza kutoka katika neno hili takatifu. Naomba tuombe kabla hatujaanza. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ninakushukuru, asante kwa ajili ya muda huu ulionipa wa kulisema neno lako. Ninaomba Bwana, kwa kupitia somo hili la leo, kwamba Roho Mtakatifu atazungumza na maisha yangu na maisha ya rafiki yangu anayotazama kipindi hiki sasa. Ninakubariki, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo tutalitoa katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Yeremia sura ile ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 13, na somo hili litakuwa na sehemu mbili. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza, lakini tutamaliza kwenye sehemu ya pili. Nitasoma katika jina la Yesu. Ninasoma kwenye tafsiri ya Neno, Kiswahili cha kisasa kidogo, lakini hata kama una Biblia ile nyingine ya zamani bado maana ni ile ile. Shefatia mwana wa Matani na Gadiala mwana wa Pashuri na Yehukali mwana wa Shemalia na Pashuri mwana wa Makia wakasikia kile Yeremia alichokuwa akiwaambia watu wote wakati aliposema, hili ndilo asemalo Bwana, yeyote akaaye ndani ya mji huu atakufa kwa upanga, njaa au tauni, lakini yeyote atakayejisalimisha kwa Wakaldayo ataishi. Atakayeyatoa maisha yake kama kafara, kama nyara, ataishi. Sasa huyu ni nabii Yeremia anaongea na watu wa taifa la Israel, na katika kipindi hiki ilikuwa ni wakati ambapo taifa la ama jeshi lilikuwa linakuja kuvamia, Wakaldayo wanakuja kuvamia taifa. Kwa hivyo Yeremia akapokea neno la kinabii kutoka kwa Mungu, na Mungu akampa maelekezo akasema, msipigane hii vita, bali wale watakaojisalimisha watapona, na wale ambao kwa namna yoyote hawatafuata maelekezo watayapoteza maisha yao. Wanaweza wakafa kwa njaa, wanaweza wakafa kwa tauni, wanaweza wakafa kwa upanga. Kwa hivyo walichotakiwa kufanya katika hii tatizo ama hii changamoto ni kila mmoja kutulia na kuacha Wakaldayo watekeleze kile ambacho kilikuwa kimeruhusiwa na Mungu kitekelezwe dhidi ya lile taifa. Sasa hapa kuna somo kubwa, rafiki yangu, kwamba sio kila vita utatakiwa kupigana. Ndio maana ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu, ni muhimu sana kupata maelekezo ya Mungu katika kila situation. Kumbuka kuna baadhi ya vita ambapo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wasimame wapambane. Lakini inatokea vita nyingine hapa Mungu anawaambia hapa sasa inatakiwa tu mtulie, hakuna kupambana, kaeni kimya, waacheni Wakaldayo wafanye wanachotakiwa kufanya. Rafiki yangu mpendwa unanitazama siku hii ya leo, nataka nikwambie ni vizuri sana kuwa makini na kumsikiliza Roho wa Bwana anataka nini wakati gani kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Kwa hivyo Yeremia analeta neno la Bwana, sio neno lake, yeye ni mjumbe, analileta hili neno na akaanza kuwaelezea na kuwaambia watu na kuhubiri kwamba jamani, ili tuweze kupona, Bwana anasema hivi. Sasa maelekezo ya kimungu hata kama yako kinyume na matakwa yetu, ni vizuri tuyafuate ili tuweze kupona. Kuna nyakati Mungu atakuelekeza kufanya jambo ambalo kibinadamu unaona hapana, labda huu ni ujinga. Kwa nini nikae nisipigane? Kwa nini nisipambane? Hapana. Kuna baadhi ya vita Mungu ataruhusu upambane. Kuna baadhi ya vita Mungu atakutaka utulie, ukae, kwa maana yeye kuna kitu anakifanya. Kwa hivyo Nabii Yeremia analeta huu ujumbe. Sasa kuna hawa watu wanne ambao walikuwa ni vijana wa watu prominent, watu wenye nguvu, watu wenye ushawishi. Na moja ya hawa watu alikuwa ni mtoto wa mfalme.
Wakasikia ule ujumbe ambao Yeremia alikuwa anautoa kwa taifa, wakasema hapana, Yeremia anakatisha watu tamaa. Kwa nini hasemi vitu ambavyo tunataka kusikia? Unajua tunaishi kwenye kizazi hata siku ya leo, mahali ambapo ama tuko kwenye kizazi ambapo watu wanataka kusikia kile ambacho masikio yao yanatamani kusikia. Watu hawapendi kusikia maonyo, watu hawapendi kusikia maelekezo ya kimungu. Kila mmoja anataka afanye ama aambiwe kile ambacho tayari ameamua kukifanya. Kwa hivyo na hao watu wanne hawakukubaliana na ule ujumbe wa Mungu kupitia nabii Yeremia. Kwa hivyo nini wakafanya? Wakasema sasa hapa tupambane na huyu mjumbe ambaye ni nabii Yeremia. Mstari ule unaofuatia Biblia inasema tena, hili ndilo asemalo Bwana, mji huu kwa hakika utatiwa mkononi mwa jeshi la mfalme wa Babeli ambaye atauteka. Kwa hivyo anasema huu mji utakamatwa, utatekwa na jeshi la Babeli. Ndipo maafisa wakamwambia mfalme, hawa jamaa wanne sasa ni watu wenye ushawishi, na moja wa wale wa jamaa ni kijana wa mfalme. Kwa hivyo ni watu wenye ushawishi, wakaenda moja kwa moja kwa mfalme. Ndipo maafisa wakamwambia mfalme, mtu huyu imempasa kuuawa. Ametoa ujumbe wa kimungu, ametoa unabii wa kimungu. Lakini wanasema badala ya kupokea ujumbe, wanasema sasa inabidi tumnyamazishe mjumbe, inabidi tumuue huyu Yeremia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine analeta ujumbe ambao sisi hatukubaliani nao. Wakasema inapaswa Yeremia auawe. Anasema mtu huyu imempasa kuuawa. Anawakatisha tamaa askari waliobaki katika mji huu, vivyo hivyo na watu wote pia, kwa ajili ya mambo anayowaambia. Mtu huyu hawatakii mema watu hawa, bali maangamizi yao. Kwa hivyo kumbuka, neno la Mungu limekuja kupitia Yeremia na kuambia ili hawa watu wapone, inabidi watulie kwenye hii vita, wasipambane, watapona. Hawa jamaa ambao ni maafisa na ni watu wenye ushawishi wanaenda kwa mfalme, wanasema hapana, hatukubaliani na huu ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa maana anachokifanya Yeremia ni kwamba anakatisha jeshi tamaa, anawavunja moyo raia, na huyu anatamani maangamizi kwa ajili ya taifa. Kwa hivyo ujumbe wameupokea kinyume kabisa na malengo ya ujumbe ambao Mungu alikuwa amewapelekea taifa la Israeli. Ndipo wale maafisa wakamwambia mfalme, mtu huyu nabii, hata hawataki kumtaja jina. Kuna wakati watu wanaweza wakakuchukia mpaka hata wasikutaje jina, na wanamfahamu kwamba ni mmoja ya manabii wakubwa katika taifa la Israeli. Lakini kwa sababu wameukataa ujumbe wake, hawataki hata kumtaja. Wanasema mtu huyu inabidi auawe, inabidi auawe. Nataka nikwambie rafiki yangu, haijalishi kama wanadamu wanakutaja ama hawakutaji, as long as Mungu wa mbinguni anakutaja, wewe usio na wasiwasi. Endelea kusimama kwa kile ambacho unaamini Mungu amekupa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wake. Biblia inasema mstari ule wa 5, Mfalme Sedekia akajibu, yeye yuko mikononi mwenu, mfalme hawezi kufanya lolote kuwapinga ninyi. Huyu ni mfalme anawaambia wale maafisa wanne, akiwemo kijana wake, kwamba mimi kama mfalme ninawaachilia huyu jamaa, mumtendee chochote mnachotaka, yuko mikononi mwenu. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, mfalme naye amepotoshwa na watu ambaye ni maafisa anawaamini. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa kwenye inner circle, kwenye mzunguko wa influence ama mzunguko wa ushawishi kwa kiongozi mkubwa, labda ni ofisini, una mahusiano mazuri na director, ama una mahusiano mazuri na mkuu wa chuo, ama na bosi mkuu, ama waziri, ama katibu wa wizara unayofanyia kazi, ama askofu wa dhehebu lako, ama kiongozi fulani wa mkoa, kiongozi ama mtu mwenye mamlaka, na ukajikuta kwa namna fulani Mungu amekupa nafasi ya wewe kuwa ni mtu mwenye ushawishi na ni mtu unayesikilizwa. Tafadhali usitumie huo ushawishi kukandamiza haki za wengine.
Usitumie huo ushawishi kuumiza na kuua maisha ya watu wengine na ndoto zao na makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yao. Hawa watu wanamfahamu kwamba Yeremia ni mtumishi wa Mungu, lakini wanatumia ushawishi wao kumwambia mfalme kwamba Yeremia anatakiwa kuuawa. Na kwa sababu mfalme anawaamini hawa na hawa ni watu wenye influence, anasema basi nendeni mkamtendee chochote mnachotaka, kwa maana mimi siwezi kuwazuia. Ninarudia tena, usitumie nafasi yako ambayo umeaminiwa na jamii, umeaminiwa na shirika, umeaminiwa na umepewa nafasi ya ushawishi. Usitumie ushawishi wako kumwangamiza mwingine pasipo kosa. Usitumie ushawishi wako kuharibu kazi ya mtu mwingine. Usitumie ushawishi wako kuharibu familia ya mtu mwingine. Haijalishi una nia gani, lakini tumia nafasi yako kwa ajili ya kuponya maisha, kwa ajili ya kuponya na kutetea wale wasioweza kujitetea. Kwa hivyo mfalme akasema, haya basi nendeni. Biblia inasema mstari ule wa 6, basi wakamchukua Yeremia na kumtia kwenye kisima cha Malkiya mwana wa mfalme kilichokuwa katika ama ua wa walinzi. Wakamteremsha Yeremia kwa kamba ndani ya kisima. Hakikuwa na maji ndani yake ila tope tu, naye Yeremia akazama ndani ya matope. Kumbuka walichokisema ni kwamba huyu Yeremia anatakiwa kuuawa. Hawa jamaa wanne wanasema Yeremia anatakiwa kuuawa sababu ya ujumbe anaousema. Sasa hapa Yeremia angeweza kuamua kubadilisha ujumbe, angeamua kubadilisha lile neno ambalo Mungu amempa ili kuyaponya maisha yake. Lakini nataka nikwambie, Mungu akikuita kwenye utumishi na akakupa ujumbe kwa ajili ya taifa ama jamii yako, lazima uwe tayari kufa ama kupoteza ama kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya. Mara nyingi tukikutana na hali ya namna hiyo, unaweza ukaamua kukwepa, ama hali ya kibinadamu inaweza kuambia basi badilisha msimamo, badilisha ujumbe, badilisha namna unavyofanya mambo. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, tuwe na msimamo, uwe na msimamo kama Yeremia. Endelea kusimamia kweli, endelea kusimamia kweli ya neno la Mungu bila kujali matokeo yatakuwaje, kwa maana Mungu anapokupa neno, Mungu anapokutuma, yeye atajua namna ya kukutetea. Mara nyingine huhitaji kujitetea sana, mara nyingine huhitaji kuongea sana, bali unatakiwa kutekeleza kile tu ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Yeremia hakutetereka kwa sababu ya utishio la maisha yake na kwamba sasa wanakwenda kumuua. Hawa jamaa wanne wamepewa kibali na mfalme, kwa hivyo hakuna kesi tena. Wanakwenda kumchukua, wakampeleka, wakamtupa kwenye shimo. Na Biblia inasema kwa namna moja ama nyingine, lile shimo halikuwa na maji, lakini lilikuwa na tope. Sasa pangekuwa na maji, angalau Yeremia angeweza kuogelea. Mimi nadhani matope ni hatari zaidi ya maji. Kwenye maji angeweza kuelea kwa muda wakati anasubiria labda muujiza utatokea, lakini kwenye matope, Biblia inasema wakamtupa Yeremia akazama kwenye yale matope. Rafiki yangu unayenisikiliza siku ya leo, inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna watu wamejipanga na wamesababisha, ama umetupwa kwenye matope, ama umejikuta umekwama na hakuna namna ya msaada, na ni kama maisha yako yanakwenda kuisha, ni kama huduma yako inakwenda kuisha, ni kama biashara yako inakwenda kuisha, ni kama familia inakwenda kuisha, ni kama kila kitu hakina matumaini tena, na umezama kwenye haya matope. Nataka nikwambie, bado hata kwenye hayo matope Yesu Kristo ni Bwana. Hata katika hayo matope uliozama, Mungu hataruhusu uuawe ama maisha yako yafike mwisho mpaka pale ambapo kusudi na mpango wa maisha yako utakapotimia. Hautakufa bali utaishi ili uyasimulie, ili uyatekeleze yale ambayo Mungu Amekuitia kuyafanya. Kwa hivyo Yeremia akatupwa kwenye shimo, na lengo la kumtupa pale ilikuwa ni kufa. Lakini kumbuka, Yeremia alikuwa bado hajamaliza kazi, na kwa kawaida steringi hawezi kuuawa mpaka movie ikamilike. Na nataka nikwambie na wewe hutakufa mpaka movie ya maisha yako ikamilike, mpaka ule mpango wa Mungu wa kukuleta duniani ukamilike. Haijalishi waliokushusha shimoni wana nguvu namna gani, haijalishi wana ushawishi namna gani, Mungu atakutetea. Hata hapo kwenye matope bado Mungu ni mwaminifu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa rehema, asante kwa sehemu hii ya kwanza ya ujumbe huu tuliojifunza kutoka katika kitabu cha Yeremia 38. Ninaomba Bwana ukamsaidie mtumishi wako, ukamsaidie rafiki yangu, dada yangu anayetazama kipindi hiki, kwamba asibadilishe msimamo. Tusaidie Bwana, tuendelee kulishika neno lako na tuwe tayari kulipa gharama kwa ajili ya kufanya na kutekeleza wito uliotuitia kufanya. Bariki mtumishi wako, wale ambao wanakuwa kama kana kwamba wamekwama, Bwana wewe unao namna ya kuwakwamua kwenye tope walilozama, kwamba wasife kwenye matope, bali Bwana wauone utukufu wako katikati ya tope, katika jina la Yesu, amen.